Hili eneo ilikuwa ni eneo la dampo zamani ambalo lilikuwa inatupa uchafu. Sasa tumekuja na mkakati kama halmashauri, kwa maana manispaa na sisi wilayani na mkoani, tunataka eneo hili tuondoe uchafu wote, na ni maelekezo yangu maksusi hili eneo tulitumie kama parking ya malori yote yanayopita hapa Singida. Kwa tutakapotimiza mkakati wetu, tunataka malori yote yatakuwa yanalala hapa, na eneo jingine itawekwa vituo vya mafuta, kutakuwepo na mahoteli ili wale wanaosafiri kwa maana malori waweze kupumzika hapa kabla hawajaendelea na safari yao. Maana yake nini? Moja, tutatusaidia katika kutunza mazingira haya, yatakuwa masafi. Lakini pili, itakuwa ni sehemu ya mapato ya halmashauri, kwa maana malori yale yatakayopaki hapa yatalipia fedha. Tatu, hawa watakaojenga vituo vya mafuta maana yake watalipa kodi zetu. Lakini nne, watakaolala tutapata kodi kwa maana ya hoteli levy. Hii ndio mkakati, ndio maana tumekuja hapa. Lakini la pili kilichotuleta hapa, tunataka kuangalia barabara yote hii ambayo ya maeneo ya manispaa, tuhakikishe tunatunza mazingira yake ya usafi. Ni maelekezo mahususi ya Makamu wa Rais wa Tanzania, alipita barabara hii, ametuletea maelekezo, anataka mitaa yote ya barabarani tufanye usafi. So sisi kama manispaa tumejiandaa kwanza kupasafisha hapa, lakini sio kusafisha tu, tupawekee value. Hii ni ardhi nzuri ambayo ina thamani, kwa tukiweka maeneo ya parking, kwa malori yote ambayo yanapaki hovyo kule mjini yatapaki hapa. Kwa tutaweza kulinda usafi wa mjini, lakini pia hapa tutapata fedha, lakini na tutakuwa tumetunza usafi. Na tunataka kwenda barabara nzima kuangalia, kuona maeneo yote ya tutaanza kuanzia mwakani kila Jumamosi tunapita tunafanya usafi. Lakini sio hilo tu, tunataka tupande miti barabara yote all the way mpaka mpakani, na watu wa Ikungi watafanya hivyo, watu wa Manyoni watafanya hivyo, watu wa huku Iramba na Mkalama nao watafanya hivyo, ili angalau barabara yetu yote pamoja na kufanya usafi, lakini tuweze kupanda miti mizuri ambayo itakuwa ni sehemu ya kivuli, lakini pia italeta mandhari mazuri kwa ajili ya mji wetu. Ndio sababu tuko hapa na tushaelekezana. Bahati nzuri mstahiki meya yuko hapa. Ni matumaini yangu zoezi hili tutalifanya haraka ili tuweze kutunza usafi, lakini pia tupate maeneo kwa ajili ya kupata mapato kama halmashauri.